Kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne imetajwa tena leo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Kilimanjaro Salome Mshasha. Sabaya anakabiliwa na shtaka la kuongoza genge la uhalifu. Shtaka la pili linalomuhusu Sabaya ni rushwa, ambapo mnamo mwezi Februari 22 mwaka 2021 huko wilayani Hai alishawishi na kuomba rushwa ya shilingi milioni 30 kutoka kwa Godbless Swai kama kishawishi cha kuzuia taarifa za uchunguzi wa ukwepaji wa kodi. Shtaka la tatu na la nne linalowahusu washtakiwa Sylvester Nyegu, John Odemba na Nathani Msuya, ambayo ni kusaidia kutendeka kwa jinai kwamba tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2021 huko wilayani Hai walimsaidia Sabaya kuweza kushawishi na kujipatia manufaa yasiyostahili ya shilingi milioni 30 kutoka kwa Alex Swai. Shitaka lingine linalomuhusu Sabaya ni kutumia nafasi yake kama mkuu wa wilaya la kunajisi nafasi yake. Shitaka la mwisho ni utakatishaji wa fedha ambao linawahusu washtakiwa wote. Pamoja na Sabaya, washtakiwa wengine ni Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathani Msuya na Antero Boniface Asseyi. Baada ya kusomwa kwa mashtaka hayo, upande wa jamhuri umeeleza kwamba upelelezi bado haujakamilika na kuiomba mahakama itaje tarehe nyingine, huku ikieleza pia ipate kibali kutoka kwa mwendesha mashtaka wa serikali Veredian Mlanzi kusikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi. Hata hivyo, wakili wa utetezi Helen Mahuna amesema mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya ni mgonjwa na kuiomba mahakama iharakishe kesi hiyo ili mshtakiwa aende kupata matibabu.
Leo tena umekuja na hoja nyingine kwamba upelelezi haujakamilika. Tukaomba kwamba wa speed up process yao nzima, kwa sababu pia ukizingatia mshtakiwa namba 1 ni mgonjwa, ana uvimbe kichwani ambao atakuwa afanyia operation siku yoyote kutokea leo. Kwa hiyo tumeomba waendesha mashtaka kwamba hii process nzima ikamilike haraka, walete kibali ili mahakama iendelee kusikiliza hili shauri.
Nje ya mahakama hiyo, ndugu wa mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya walijitokeza na kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumsamehe Sabaya.
Tuko mbele ya miguu yako.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, hakimu mkazi mfawidhi Salome Mshasha ameahirisha kesi hiyo mpaka Juni 20 itakapotajwa tena. Kutoka Moshi FM Online ni mimi Saad Ismail.